Watoto ndani ya familia, lakini mtoto anayetambulishwaga vizuri utapenda, utajua tu. Yaani mama akikaa kwanza kutambulisha wenzake, nina mwanangu yuko da. Ila mwanae wa uloa hawezi kusema. Yaani kuna vitu lazima aviseme, mwanangu yuko da. Alafu wa pili hapo anakuja kusema yule mwingine anasoma, yuko form 4, form 5, form 6 hapo. Ya, mwingine yuko, yani kuna watoto fulani anawataja. Unajua si, yani kuna, yani hata mzazi asijifanye nawapenda. Kuna muda anapotambulisha. Kuna yule anayetoaga zawadi sana, yule ndo anapenda kutambulishwa. Ukisikia mtu anaitwa Aiti Mama Lucy, ina maana Lucy hatoagi zawadi sana. Ila ukisikia Mama Mode, ukute Mode anajipendekeza pendekezaga. Yaani hiyo ni kweli. Kuna katoto fulani kale kanako chanua chanua kale, unakaona hapa ndo penyewe. Ndio maana unasikia ndo mama fulani, na akisikia vile, yani mimi na mwanangu niko sehemu fulani. Ndio maana utashangaa wewe umezaliwa hapa, mama yako anaishi pale. Hata kukumbuka ni changamoto. Mimi nina mwanangu yuko Ushirombo. Anafanya biashara kule. Alafu utashangaa wa hapa anatumia almost kama nusu saa kuja kukutambulisha. Lakini nina mwingine anazurura zurura tu hapa. Lakini unalima unafanya nini, lakini yupo anazurura zurura hapa. Nikwambie kitu kimoja, hebu sema amen. Kuna muda ukiwa kama mtu na umejielewa, kuna familia umetoka 2024, anza kujitenga nao, anza kutengeneza maisha mapya mpaka ujenge na ugeuze historia kwa jina la Yesu. Haleluya. Geuza historia kabisa kabisa yani. Amen. Geuza historia, yani kwamba nyumbani kwetu kuna mtu hawajawahi kujenga. Yani nyumba zimeinama namna hii wote. Wewe geuza historia. Haijalishi ni nani, haijalishi ni binti, haijalishi ni nani, geuza historia. Mwambie mwenzako geuza historia.
Geuza historia.
Ila sasa huwezi kugeuza historia ukiwa umefungwa macho uoni. Uoni. Mimi nyumba hamna. Unajua mimi kupanga, mimi nishazoea kupanga. Kupanga. Kupanga mimi. Na tena umeshazoea kupigizana kelele na majirani. Unajua kuna mwingine anapenda yani makelele tu, anapenda jirani, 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 jirani. Achana nayo. Kuna muda Mungu akupe neema ya fedha. Mimi mwaka huu naona watu wanapewa neema za fedha. Yaani mwaka huu kuna mtu unapewa fedha. Kuna mtu anakuja anakuambia nikupe fedha, nikusaidie tuvuke sehemu fulani, nakuamini, nakuamini. Anakupa fedha, unaanza mtaji, na huo mtaji mimi nakuombea ukaishie mahala pema kwa jina la Yesu. Usije ukapotea. Haleluya. Majeshi, majeshi. Angalia sasa huyu mtu, Biblia inasema macho yao yatiwe giza wasione. Wachawi wanaweza kukaa kwenye kikao wakasema atiwe giza asione kama yupo kwenye ndoa njema. Atiwe giza asifanye hivi. Atiwe giza asione mbele. Atiwe giza. Ndio maana kuna watu wengine wanawaza kufa. Wako hapa. Unawaza kufa mpaka leo. Yaani mimi bora nife. Wewe ufe. Mimi bora nife tu. Mimi nimechoka. Hivi unajua ukisikiliza vitu watu wanavyotaka kufa, unajua ni vya kitoto. Unataka ufe kwa sababu gani Bibi Lucy? Mimi nimekaa peke yangu, nimemmisi Babu Lucy. Babu Lucy ndio uende mbinguni. Si utamkuta? Unataka kufa kwa sababu gani? Mimi baba nataka kufa kwa sababu mimi ni mgonjwa. Una ugonjwa gani wewe? Mama mimi nasumbuliwa na miguu. Miguu ndio ufe. Hii miguu ambayo ukisema kwa jina la Yesu inapona. Mimi baba hujui tu mimi nina kansa ya damu na nimeambiwa karibia kidogo na karibia kufa. So jamaa wa kansa ya damu ilivyo ngumu, ilivyo na shida. Baba unafikiri itakuwaje? Si bora nife tu. Acha kukiri hivyo. Ndio maana corona, kuna kitu kinaitwa corona. Wale watu wote wenye hofu walikufa. Wote wenye hofu walikufa. Ni ugonjwa mbaya, ila ukisema sifi, ufi. Amen. Yaani ukisema mimi sifi, ufi. Ila sasa mtu, mimi nakufa. Yaani kolo, nimeona kwenye TV wamebebwa 20, 30 wameletwa hapo. Sisi baba anatuhubiria kwa habari ya corona, anatuambia corona ni kama pepo, kama pepo lingine. Moyoni mwetu tukiangalia kwenye Google tunawaza, pepo kama pepo lingine linasomba watu 100. Baba anasema pepo kama pepo lingine. Baadaye anatuambia